Unaenda wapi?
Niachie Fahad.
Mbona unadharau wewe? Sikia, mimi ni mumeo, lazima ujifunze kuniheshimu.
Muungano sio upande mmoja tu. Mimi pia napaswa kupewa heshima yangu pia.
Kwa heshima gani? Tunakuvisha, tunakulisha, unalala gorofani, unaendesha gari unalolitaka kwa gharama zangu mimi mwenyewe, alafu bado unataka tuwe sawa.
Gharama ni za baba yako.
Kwa hiyo na wewe unahitaji akuoe pia, si ndio?
Unanivunjia heshima Fahad.
Hivi nani asiyekujua upo tayari kufanya kitu chochote ili nawe uwe sehemu?
Usicheze na utu wangu Fahad.
Hivi kama nikifanya hivyo utanifanya nini?
Nitasahau kuhusu hii ndoa.
Radhia, huna uwezo huo. Haukuwa chochote kabla mimi sijakujua. Sawa? Nitakurudisha kule ulipotoka awali nikiamua. You know?
Haiwezekani
Unanipandisha kidosi, si ndio? Unanipandisha sauti.
ili hali wanataka wawe na dunia yao.
Ha?
Kama una kabisa, mwenye nacho sio rafiki, fuata jua jua lako.
Haitoshi Stumai. Nimeenda kutafuta kazi ili nimlee mwanangu.
Basi dada, basi.
Akizaliwa Mungu amenisaidia, mtoto ametoka, nimemshika kwa mikono yangu Stumai.
Basi dada, pole.
Mwanangu alilia, unajua alilia. Alilia. Baadaye akanyamaza, nikajua amelala. Nikajua amelala. Nakuja kumwangalia mwanangu, kumbe amelala kimya.
Basi dada, basi.
Mwanangu Stumai amelala kimya, kimya, amenyamaza.
Pole dada, pole.
Amke ujue amke.
Dada, tuko pamoja, tuko pamoja.
Unajua mwanangu amke.
Ndio.
Mungu kachukua mwanangu.
Pole.
Mungu kamchukua mwanangu.
Basi dada, basi. Basi
Mungu kachukua mwanangu. Stumai mwanangu.
basi dada, basi. Tuko pamoja, nipo hapa dada.
Achukue, unajua.
Nipo hapa nipo hapa. Najua dada, naumia mimi.
Nitamuona tena.
Naumia pia. Pole dada, pole, pole, pole dada.
Nitamuona, si eti Stumai. Tutaonana na mwanangu.
Pole, pole.
Kwa nini Mungu kamchukua mlango?
Usifanye hivyo dada, unazidi kuumia. Sio salama kwa afya yako dada, tafadhali usifanye hivyo.
Familia